Naona paa lako kama vile linataka lielekee beach. Hilo paa linatakiwa lifumuliwe lote liweze kufanyiwa marekebisho. Jamani, tupo Mbweni Masaiti, si ndio wanaita hivyo eh? Tupo Mbweni, sehemu inaitwa Masaiti. Kama mnavyoona huyu mkulima mfanyabiashara wa zamani kabisa alikuwa analima zao la uyoga, anafanya biashara hiyo, lakini sasa hivi kidogo alikuwa amestop. Sasa hii ndio changamoto. Umeona hilo paa kidogo kama limeelekea Ikulu. Kwa hiyo hapa kutafanyika marekebisho, tutafanya innovation ya kutosha na kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo uliopo ndani. Tutabadilisha mfumo uliopo ndani pia, kama mnavyoona mfumo ambao alikuwa anautumia huku ndani ni mfumo wa shelf. Ni mfumo wa mashelf. Sasa sisi tumemshauri kutumia mfumo wetu mpya bora kabisa kisasa, mfumo wa kamba. Kwa hiyo tutatumia mfumo wa uning'inizaji mifuko huku ndani ili kuhakikisha banda hili linaingiza mifuko mingi sana. Kwa hesabu za haraka haraka, kulingana na ukubwa wa banda hili tumepiga hesabu inaweza ikaingia mifuko 7,000. Mifuko 7,000 inaweza ikaingia humu ndani, lakini kwa mfumo wetu imepelea sana mifuko 6,000 au mifuko 5,000 itaingia huku, lakini kwa mfumo huu ambao tunauzungumza. Kwa hiyo tutakwenda kufanya innovation kwa maana ya kutoa hizi line zote ambazo ziko ndani na kuweka mfumo huo wa uning'inizaji. Baada ya hapo production itaanza upya. Kwa hiyo tunategemea ndani ya kipindi cha muda mfupi sana tutaonyesha tena nini kinaendelea katika eneo hili Mbweni Masaiti. Hii ni TEMISE. Karibuni sana muwekeze kwenye biashara ya kilimo cha uyoga, tuweze kujikwamua na kutatua changamoto zetu hususan za kipato. Karibuni sana.